Serikali imeruhusu kuendelea kutekelezwa kwa mradi wa mkaa endelevu wilayani Kilosa mkoani Morogoro licha ya baadhi ya wadau wa mazingira kupinga kwa madai kuwa umeleta athari ya kupoteza misitu mingi. Awali mradi huo ulisitishwa kwa muda mara baada ya kuona ukichangia uharibifu wa mazingira kutokana na kukithiri kwa ukataji miti, hatua ambayo ililazimu serikali kutaka mradi huo usitishwe kwa muda ili kupisha uchunguzi maalum. Taarifa ya Jackson Monela kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Kwa muda mrefu nishati ya mkaa imekuwa ni muhimu na inayotegemewa na wananchi walio wengi, hasa waishio maeneo ya mjini, kwani inakadiriwa asilimia 90 ya wananchi hao hutumia mkaa kama nishati kuu ya kupikia. Hatua hii ndio ilisukuma Shirika la Maendeleo la Ushirikiano la Uswizi kuanzisha mradi wa mkaa endelevu, mradi ambao wananchi wamepata fursa ya kutumia rasilimali misitu kujiajiri. Hata hivyo, mradi huu umeonekana kuleta migongano baina ya wadau wa mazingira, licha ya serikali wilayani humo kutaka mradi huu uendelee kutekelezwa.
Kama mradi wa mkaa endelevu unafaa kuendelea kutekelezwa katika wilaya yetu. Mradi wa mkaa endelevu umeanza kutekelezwa wilayani Kilosa tangu mwaka 2012. Kwa hiyo mwaka huu ni wa nne tangu mradi uanze kutekelezwa. Hiki ni kipindi cha kutosha kuona kama mradi unafaa na unastahili kuendelea kutekelezwa au la. Mradi wa mkaa endelevu umekuwa na manufaa mengi kwa wananchi kule unakotekelezwa.
Everybody knows about the importance of forestry for people, about the importance of forestry for Tanzania, and about their vulnerability.
Kila mtu anajua umuhimu wa misitu kwa wananchi na kwa Tanzania kwa ujumla.
We have seen the Village Land Act of 1992, which provides to villagers the possibility to manage their own forests.
Tumeona sheria ya ardhi ya vijiji ya mwaka 1992 inayotoa uwezekano kwa wananchi kumiliki misitu yao.
We believe that the project made the exactly right step in giving a reality to this Village Land Act.
Tunaamini mradi huu umefika katika hatua sahihi na unatoa uhalisia wa sheria hii. Nini mtazamo wa wadau wa mazingira juu ya kuendelezwa kwa mradi huu wa mkaa endelevu?
Ni mradi peke yake, sifahamu kama tuna mradi mwingine ambao unafanana na huu. Unahusisha vijiji vinane kati ya vijiji 139 kwenye wilaya ya Kilosa. Mradi huu kwanza umesaidia vijiji kupata mpango wa matumizi bora ya ardhi ya vijiji. Maana yake vijiji eneo ambalo tayari wanalimiliki kwenye mradi wamepanga matumizi.
Lakini ina changamoto yake kubwa ambayo tumesema kwamba aina ya mkaa ambao wanaotengeneza uvunaji wake haujafanana na kile ambacho tulikuwa tunakitegemea.
Wananchi kutoka kwenye vijiji vinavyotekeleza mradi huu wanaona kuna haja ya kusitisha mradi wa mkaa endelevu, kwani umekuwa na mafanikio kwao na umewawezesha kujiinua kiuchumi.
Kwamba mimi ni mwananchi wa mzaliwa pale, ni mwanajamii moja kwa moja, ingawa nawakilisha wenzangu ambao wote wakupata fursa ya kufika hapa, kwamba mradi huu umekuwa mkombozi wa wananchi moja kwa moja.
Kutokana na hali hii, jinsi wakati ulisitishwa, tumefanya hali ya mapato katika vikundi ambayo watu walikuwa wajiwezesha kupungua hadi siku hadi siku.
Mradi wa mkaa endelevu unatekelezwa na Shirika la Kuhifadhi Misitu ya Asili Tanzania TFSG na Mtandao wa Jamii wa Usimamizi wa Misitu Tanzania MJUMITA na kufadhiliwa na Shirika la Maendeleo la Uswizi, ukiwa na mpango wa kuwawezesha wananchi kujiingizia kipato kupitia biashara ya mkaa. Jackson Monela, Star TV,